Michezo mbele yangu ya kamera nipo na Friji Bovu, friji ambalo aligandishi. Upo vizuri mtara?
Bana, mimi niko vizuri ndugu zangu, mko vizuri?
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanasonga.
Mbona asubuhi asubuhi tunakimbiza? Sasa hivi saa ngapi? Saa mchana.
Vipi mfungo unaenda lakini vizuri?
Eh bana, sisi unajua sisi Kawe kwa bulldozer sisi tuna siku 30 za kuomba na kufunga. Leo ni siku ya 15, kwa hiyo tumegawa nusu. Bado tuna 15 zingine. Kwa hiyo ukiona sipokei simu yenu ndugu zangu waandishi wa habari, tusameheane. Kuna watu wamenuna kwa sababu of course sishiki simu. Ukiwa umefunga huwezi sana kuongea.
Sawa, sauti haitoki.
Sauti haitoki kwa sababu mwili umenyong'onyea.
Mambo ni mengi. Bana, tuanzie na ili mnyama Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hali imeendelea kuwa ngumu. Hakika wanasema nyakati ngumu huwa hazidumu, lakini kwa mnyama Simba zimeonekana nyakati ngumu zinadumu. Michezo mitatu ya CAF Champions League alama sifuri. Wanasema sifuri ni nini? Wanasema wanamtaja kwamba hakuna kitu, wengine wanasema ni Simba.
Hakuna kitu.
Hii hali kwa mnyama Simba ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine kwako unapigia taswira gani?
Simba kisema kweli inawezekana ndio kwamba ndio Simba mbovu kuwahi kutokea katika misimu yote ambayo ameshiriki michuano ya CAF kwa sababu kutokwenda hatua ya robo fainali ni kuflop kwa maana kuporomoka, kwa sababu Simba alipiga hatua. Unajua tangu Simba anaanza kuenda katika michuano hii hakuwahi kufika hatua kubwa hadi hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa heshima baba, tuko mzigoni. Kwa hiyo kuanza kushuka, kupoteza hadi kushindwa kupata walau hata pointi moja katika mechi tatu inadhihirisha kwamba hakuko sawa maeneo mengi sana, kuanzia kwenye management, wachezaji wenyewe na hadi mashabiki sasa hizo wamekata tamaa. Kwa hiyo ni mbaya. Simba turning point ya michuano ya CAF ilikuwa ni mechi yao dhidi ya Nkana Red Devils. So unakumbuka bwana, Simba kapigwa goli 2-1 Kitwe Zambia kule, Chama anakuja kupiga bao la kisigino pale, si ndio? Tangu pale Simba hajawahi kushindwa kwenda hatua robo finali. Sawa? Alifungwa ni kweli na kina Jwaneng, lakini ilikuwa hiyo sio makundi hiyo tena. Mapema aliondolewa. Sawa eh? Kwa hiyo kwangu mimi Simba kuna shida kubwa ipo ambao wao wenyewe hawataki kukiri. Unajua ni bora kabisa ukajua makosa yako na ukakiri bana, sisi Simba sasa hivi tuna shida yetu ni hii hapa. Lakini kwa watu walioko nje wanaanza kugesi, labda viongozi hawako sawa, labda wachezaji hawalipwi mshahara, labda wachezaji hawapewi bonus, labda sijui huko viongozi kila mmoja amesusia timu, labda sijui bosi wa juu kabisa sasa hivi asaidii chochote. Hiyo ni mbaya. Minong'ono ikiwepo tu ni mbaya, kwa sababu wachezaji inawezekana hawapewi kweli stahiki zao, kwa sababu kama kuna mkwaruzano kule na hakuna lugha moja inaweza ikawaharibia. Simba katika mechi tano sita sasa zilizopita kashinda moja hicho jumla mpaka mechi ya juzi Simba ameshacheza mechi sita bila matokeo, zaidi ni mechi moja pekee. Kwa mechi tano Simba amedondosha. Hii ni ishara mbaya sana kwa klabu kubwa kama ya Simba ambayo sio kwamba inashindwa kufanya usajili sokoni, sio kwamba inashindwa kulipa wachezaji. Simba wachezaji wao hawajawahi kudaiwa FIFA. Ushawahi kuona kama kabla eti kwamba bwana kuna mchezaji ameenda kuishtaki Simba kule na nini? Hakunaga hizo lawama, sijui naelewa vizuri. Simba ina uwezo wa kuingia sokoni na kubato na timu yoyote kusajili. Si yule pale Libasse Gueye almost milioni 800 na kitu ameingia Simba, ila wanayo hawana? Wamemuuza Jean Charles Ahoua. Haya, Ahoua wameruhusu vipi atoke? Sababu ukiangalia Magori kauli yake msimu jana wakati wanafika hatua ya nusu fainali dhidi ya Stellenbosch, nilimuuliza swali pia, akasema msimu ujao tunapaswa kumaintain wachezaji bora tulionao, kisha tutaongezea nguvu wachezaji hao ili tuweze kutimiza malengo yetu. Mimi nilimuuliza nikiwa Durban South Africa, uwanja wa Moses Mabhida, ile mechi imeisha pale, nilipata exclusive na Crescentius Magori, lakini wameruhusu ameondoka Jean Charles Ahoua ambaye ndio alikuwa na msimu bora sana la season, sio? Kwa ameondoka Ahoua, wakaanza kuleta Chama, akarudi pale, watu wakijua labda ataenda kuokoa jahazi. Kibabage ndo wachezaji waliorudi, wamemrudisha, wamemleta kipa goalkeeper yule pale Kasali, lakini ukiangalia utaona Olivier Toure ameingia ingawa hajacheza ile mechi, alafu juu pale ndo kina Libas so na Chama Clatous. So utaona namna ambavyo timu inayokosa malengo inaleta wachezaji wa namna gani, kwa sababu leo hii Kibabage tayari ameshaonekana kwenye ligi yetu, ubora wake na udhaifu wake unajulikana. Chama ameshatumika, ameshaenda na kurudi, ameshaenda na kurudi. Chama yuko pale Simba kama anakula pensheni sasa hivi. Huwezi ukamtegemea kwa asilimia 100 akupe matokeo kwenye mechi ngumu kama ile ya Esperance Sportive. So kama uongozi wa Simba hautabainisha yapi yanayowasibu Simba robo finali msimu huu haendi, kwa sababu mechi tatu amepasuka. Mechi ya kwanza na Petro de Luanda, Mo yuko juu pale, mzee wa shabaha yangu.
Ni kufika fainali, kuchukua ubingwa. Yuko juu pale. Kidule kimoja tu kikataka kuchomoka. Wameenda pale wanamfuata Steve Malie. Chuma mbili na kadi nyekundu juu la Sinikanti. Wamepata utulivu na kusajili kuongeza wachezaji wa kutosha, benchi la ufundi Steve Barker ule pale. Unanielewa vizuri. Wanaenda kule kumfuata Esperance ambayo pia tunaona wanachemea chemea msimu huu. Hawako vizuri kama ambavyo tumezoea kuwaona. Ni kweli katika mechi 13 jumlisha na ile ya juzi ni ya 14 wako unbeaten, hawajapoteza tangu wametoka kwenye FIFA Club World Cup. Wale Esperance hawajapoteza mchezo wote tangu walipotoka kule kwenye ligi yao ya ndani na mashindano mengine. Lakini ukiangalia kwa uzito walionao kwenye michuano ya CAF sasa hivi wanafungika. Wameenda kucheza na Petro, wanatoka sare ya 2-2. Ukiangalia Petro alimkamata yule pale. Wamecheza na Steve Malie, Malie ndo akaenda kumochani, amekaa chini hakuna kupenya. Yule Diarra alikuwepo, Konate alikuwepo, Diakite alikuwepo. Mnyama kaenda akaingia pale kwenye 18 zao. One chance, one goal. Wameingia pale kichwa kichwa, inapigwa mpira kutoka umbali mrefu, kutoka mbande ule mpira unapigwa, unamkuta Shomari Kapombe vikindu, alafu anaanza kupelekwa kutoka pale sasa hadi Chamazi, hadi kule sehemu moja inaitwa, kuna sehemu moja huko Dandani kule inaitwaje, Msongola.
Aha.
Yaani umerusha huo mpira ni kama winga wa Kariakoo ambaye huwa anabeba mizigo. Wanahamishaga mizigo hivi. Shomari anapelekwa Malkiti kweli kweli. Wale winga wana tabia kutembea kwa kasi, waga waangalie mbele kuna mtu gani.
Ukimkuta anakuzoa.
Wanakuzoa na migunia gunia yao. Shomari amechukuliwa mtaa wa Grey, anapelekwa mtaa wa Kongo, anakubali tu. Shomari yule mbe mimi namfahamu. Pale unalala chini unapiga clutch, hamna kadi kwa sababu ni njano utapewa.
Kama ilivyokuwa kwa Rushine De Reuck katikati pale.
Yes. Kuna muda senior player kama Kapombe, you have to take risk. Labda Kapombe anaogopa akilala manual atategua nyonga, maisha yanaishia hapo. Unajua age ikienda, ukitegua nyonga au ukishtua nyonga, kurudi kwenye uhalisia inakuwa ngumu sana. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kibarua kinaweza kawa kigumu pale. Kwa hiyo Shomari alikuwa anawaza vitu viwili kwa wakati mmoja. Nikienda of course naweza nikapata chochote, nikapata kadi, lakini je, uhai wangu ni muhimu kuliko hichi ambacho naenda kukifanya?
Kafikiria. Kaona
Yaani uhai wangu ni muhimu kuliko hiki ambacho nataka kukifanya.
Akaona hapana.
Akaambia twende mwanangu. Olivia tu, anaambia Jackie tule, Jackie Diarra tuondoke.
Jack Diarra.
Wanabebana bebana hao hadi kwenye box. Oya. Nilicheka sana siku ile. Mimi nilikuwa natangaza ile mechi unajua. Iliporushwa tu nikasema imetupa kule. Kapombe anamwegemea pale sasa Jackie Diarra. Wanaingia naye kwenye box. Yaani mpaka goli linafungwa. Yaani hadi msikilizaji anayofuatilia ile mechi anajua sasa hii goli kwa sababu anasindikiza.
Ile movie ile namna ambayo mnaenda nayo ile.
Goli lilipofungwa unajua nilisemaje? Ilikuwa kama vile anasindikiza sherehe ya harusi, alikuwa anamwimbia hiena hiena kamba ile pale. Oya, Simba Sports Club watajilaumu hadi kupindukia. Yaani kusajili tu mabeki wa kushoto, kutosajili upande wa Kapombe, labda waseme Kapombe anaisa kwenye ile timu. Sababu inawezekana labda mchezaji ana kibarua chake pale.
Na mbadala hakuna Kapombe.
Sasa nani? Duchu. Yaani Duchu mweke kwenye Guantanamo ile pale. Na wale kina Diarra, kina Keita, kina jamaa Konate. Wale jamaa wale wa Afrika ndo hatari wale.
Na ilipendekezwa kwamba jina la Jack Diarra yule scout wa Simba lilipendekeza.
Nakupa hiyo. Nakupa hiyo. Yule Diarra alionekana. Na yule scout mkuu wa Simba Dedas alimuona, akamwambia Simba huyu namtaka, ilikuwa ni Burkina Faso anacheza.
Of course.
Yule ni raia wa Burkina Faso, baba mdogo alishiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Yule jamaa huwa anaenda viwanjani kwenye mechi kama zile, anaenda sana. Na yeye ndo alikuwa chifu mkuu wa kukagua kufanya wachezaji analysis kwamba nani huyu anajua. Alipeleka jina la Jack akiwa na umri mdogo tu, miaka 17 kipindi kile bana, hii mali.
Yeah. Fanyeni mpango Simba msajili.
Na alikuwa anacheza na timu ndogo tu kule, yani tena pesa yake ilikuwa ndogo sana.
Sahihi.
Simba wakarukaruka huku na huku, kuna huku kuna huku, akaona sisi nataka senior player, wachezaji ambao wakija kwetu moja kwa moja kama tu gari ambalo ni automatic, ukiingia tu hata kama hujui unaondoka.
Wana majina. Naondoka nayo.
Unajua kabisa hii ni D, hii hapa Rivers, hii hapa tuondoke mwanangu. Sasa okay, yule pale kaenda kuwadhalilisha, kawavua nguo pale.
Baada ya kuwazalisha ndo taarifa sasa zinatoka.
Walimu, yani yule chief scout, wewe unafikiri aliondoka pale? Yule hajafukuzwa, yule aliona kuna mambo hayafanyiki anavyotaka. Sasa yule Jack Diarra alikuwa aende Simba, wakaachana naye. Juzi kaenda kuwafanya balaa pale, kafunga goli zuri, goalkeeper anaangalia kasari, Shomari Kapombe kashindwa kufanya maamuzi. Lakini just imagine kama ingekuwa kuna fullback wa kulia energetic, alafu age yake ni ndogo, Asingetolewa.
Ambaye ni bora.
Cha kwanza, wakati mpira unatupwa kutoka kule mbali kule Mbande, anachokifanya yeye aangalie ule mpira unakuelekea, anamwangalia yule bwana mdogo, sababu uelekeo wa mpira unakuelekea ndio wapi? Unamtafuta bwana mdogo Jack Diarra. Mimi kama beki Kapombe au kama mimi ndio beki sasa wa kulia nilioshiba niliokamilika, nachokifanya namtoa kwenye njia Jack. Nikishamtoa kwenye njia anapoteza movement, akishapoteza tu ile pale, ule mpira unaweza ukatoka au akafanya maamuzi mengine, lakini umekubali basi, umetolewa wewe kwenye njia mkongwe na ndio kapteni, unashindwa kunusuru timu yako, yaani unakubali kupelekwa na bwana mdogo hivi hivi, tunaona ina maana hana maamuzi ya mwisho. Mwili sasa hivi unataka akili inataka mwili hautaki.
Mwili hautaki.
Kwa hiyo Simba wanafanya mistake kuendelea kubaki na Kapombe kuliko kumuongezea mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kusaidia. Hata ingekuwa ni Mwenda asingetolewa kwenye ile njia.
Na shughuli anayo tena Kapombe hapa Dar es Salaam kwa Jack Diarra.
Sasa si yule Diarra yule pale tena anaongezewa tena na watu, bado kazi iko pale pale. Walikuwa wanasema Zimbwe uchochoro kipindi kile, lakini Kapombe pia naye alikuwa anaruhusu magoli ni mengi tu. Angalia hata kwenye msimu ule wa kombe la shirikisho msimu jana, makosa ni mengi lakini moja kwa moja lawama sio za Kapombe, lawama zitaenda kwenye timu nzima, kuiona timu namna ambavyo ilicheza, wachezaji waliokuwa wanacheza, Mpanzu alikuwa anafanya kitu gani uwanjani, anapoteza mipira, akichukua mpira kabla hajapiga pasi watu wamefika miguuni, hana reaction. Angalia pia Kibu Dennis anapotembea uwanjani, yaani Kibu anaonekana kama nyonge imetumbukia tayari upande wa kushoto.
Choka hivi sasa.
Sasa hivi Kibu anaonekana kama nyongo imetumbukia kwenye ile timu ya Simba.
Kibu.
Kibu alikuwa anaonekana ndo mkombozi wa ng'ambo. Yaani Kibu ndani ya Simba alikuwa anaonekana Musa kuwaokoa wana wa Israel bahari ya Shamu. Sababu wewe unakumbuka aliwafanya kitu kibaya Sfaxien hadi akang'oa viti pale kwa Mkapa. Unakumbuka aliwafanya kitu kibaya Constantine pale. Wewe unajua eh? Kwa hiyo point yangu ni nini? Sasa hivi Kibu Dennis anaonekana amekuwa wa kawaida mno. Hana maamuzi yoyote. Mpanzu amekuwa wa kawaida, Kibu amekuwa wa kawaida. Unaona eh? Nani mwingine? Soa amekuwa wa kawaida.
So naye
Yaani Soa sasa hizi maskini ya Mungu, hata umpe pasi vipi, yaani hata umsogezee mpira vipi, hata umwekee mpira katika eneo gani, bado Soa hawezi kusaidia kitu.
shughuli hapo.
So kwangu mimi nafikiri Simba msimu huu akubali tu kwamba mambo yamesha kuwa magumu, wajipange kwa msimu ujao, sababu pointi tatu hizo wanazozitaka wanataka kwa nani?
Wamepiga mahesabu kwamba wana alama 9 kwenye michezo mitatu ambayo imesalia.
Ndio amekutuma uje niulize kwamba wamepiga hesabu gani
Kwa mahesabu ukiangalia mnyama ana michezo mitatu ambayo imesalia ni alama 9 hizo.
na wanacheza na nani, nitajie hizo timu.
Anakuja kugeuka na Esperance, anamfuata Petro, alafu anarudi na Stade Malien.
Na wewe ukiangalia, kabla mimi sijajibu hilo swali, anawaweza hao jamaa wote? Anawaweza?
Anaweza.
Anawaweza? Pointi yangu mimi ni kwamba Simba Sports Club akicheka cheka pale kwa Mkapa anaweza akavuliwa nguo na Esperance. Akicheka cheka kwa Mkapa, akicheka tena kwa Mkapa, Stade Malien anaweza akafanya kitu kibaya. Akaenda kule pia kwa Petro de Luanda pia mambo yake yanaweza kuwa magumu. So kwangu mimi nafikiri Simba yeye akubali kukubali kabisa kwamba bwana, sisi huu msimu tumemaliza, tumeushindwa, tukubaliane aishe, tuangalie msimu unaofuata, kwa sababu kuniambia Simba aokote pointi 9 kwa Esperance, aokote tena nyingine 3 siku kwa Stade Malien, kwa Petro, mpira unadunda. Ni kweli mpira unadunda, lakini sio kwa Simba hii iliyokosa malengo. Mimi ningeweza kuongea vizuri, lakini kwa sababu malengo tumeanza kuona wameharibu wenyewe na mpaka sasa hivi hawana mwelekeo, siwezi nikasema eti Simba ana nafasi kubwa. Simba nafasi yao ni ndogo sana.
Bana Pasco, nikushukuru sana, tumezungumza mengi sana ya kimichezo ndugu yangu.
Asante sana.